In due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umejikweza tayari, uko huko juu.
You're already exalting yourself up there.
Sasa nani akukweze tena?
Now who will exalt you more than that?
Hakuna.
There's no one.
Uko juu tayari, na aliye juu bado kuteremka.
You're already up there.
Sasa
And one who is up there is only waiting to come down.
uko juu tayari, sasa uende juu zaidi ya wapi?
You're already up there.
Na wewe uko juu tayari.
Where again should you go more than that?
Lakini ungekuwa huku chini, huku mavumbini, huku mavumbini, huku ungekuwa mavumbini huku, uwe vitu visivyokuweko, hata ni kama ambaye huko uko mavumbini huku, uko chini ya wenye mamlaka.
But could you be down there on the dust? On the dust here? Could you be on the dust here and be things that are not present, like you're not there totally? You are on the dust. You are down the authorities.
Amen.
Amen.
Unahesabu wengine bora, ndipo na wewe utakuja hesabiwa bora kesho, lakini tayari wewe umejihesabu bora.
You esteem other people better. That is when you'll also be esteemed better tomorrow. But you're already esteeming yourself better.
Basi sasa umefika tayari.
Now you've already attained.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hapana, msiwe hivyo,
No, don't be that way.
msiwe hivyo.
Don't be such a people.
Hata huyo mwanzilishi huyo, hata afikie kuwa mwanzilishi,
The founder himself, for him to be the founder,
alipitia manyonge mengi, akazunguka na huko mpaka Zanzibar, mpaka Pemba, sijui Zanzibar huko, kuingia hata nyumba za waganga, anatafuta uzima, kuzunguka kote huko.
he went through so many infirmities. He went round to Zanzibar, to Pemba, I don't in Zanzibar, going to physician's house, seeking for life, going all round.
Akafika kwa mganga mmoja huko, sijui ni Pemba, sijui ni wapi,
He got to one magician, I don't in Pemba.
anamwambia mzee, sasa uganga pale umefika,
He is telling him, old man, now to this point,
ni wa mimi na huyu mama aje hapa ndani,
it's I with your wife to come inside here.
wewe uketi huko nje ungoje.
You sit outside.
Akapiga plasi plasi,
He made his plans there.
akamwambia oh,
He said, okay,
sisi sote tuje ndani? Hapana.
all of us to come in, no.
Haya, asante, nimeshukuru sana,
Okay, thank you. I'm so grateful.
wacha niende.
Let me just go.
Mama yeye, twende.
Okay, my wife, let's go.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua hapa hapa
He knew in this point, there's nothing like physism.
hakuna cha uganga tena. Akamwambia mama, usiingie, twende.
He told her, Mama, let's go.
Twende na magonjwa yetu, Mungu tutapona, tutakufa, tukafie huko mbele.
Let's go with our diseases. God will be healed and die in front there.
Mungu akamwona ana hofu ya Mungu.
God saw him. He has the fear of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akazunguka akafikia Mombasa huko,
That's why he went round and came to Mombasa.
akakutana na T.L. Osborne.
He met T.L. Osborne.
Wewe uko juu tayari.
You're already up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hai.
Okay.
Wakati huo alikuwa haoti atakuwa missionary.
That time he was not dreaming to be a missionary.
Wewe unaota tayari utatafasiriwa.
You're already dreaming to be translated for.
Yeye hakuota, hakuota.
He never dreamed. He never dreamed.
Maana Biblia inasema Mungu anajua mtu tangu hajamuumba
Because the Bible says, God knows one before he creates him.
na hajatoka tumboni. Ukisoma Yeremia 1, hutakasa mtu tangu hajatoka tumboni.
And before he comes from the womb, he cleanses one.
Tangu hajamuumba yeye anamjua, tena hajatoka tumboni Bwana humtakasa, hata hajapopita na mabonde gani na dhambi gani, lakini kama Mungu tangu uko tumboni alipanga utakuwa dio, utakuwa rais, hata ujapoingia kwa mabaya gani, hilo litakuja timia kesho.
Before he creates, he knows him. And again, before being born, the Lord cleanses him. Whichever valleys he will go through and whichever sin. But if God from the womb, he planned will be a DO, will be a president, though you get to evil, that will come to pass tomorrow.
Haleluya. Hata kama bado mwaka mmoja ufe, utakuja timia.
Hallelujah. Even if you die a year after, it will come and happen.
Maana sisi tuko hapa, kila mmoja Mungu anarudi mapu yake, ana mapu yake ya maisha yake aliyompangia.
Because we are here, everybody, God has his own map. He has his own map, your own life.
Kilichoko ni muamini yeye na umungoje yeye.
What is that? You believe in him and you wait for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na haraka, hiyo plani Mungu aliyoichora hutaifikia.
But when you make haste, the plan God structured, you won't attain.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaambia mimi Mungu analoniamuru kulinena na linena
That's why I tell you, whatever God commands me, I'll go ahead telling you.
kabisa.
Truly.
Ndio nikashangaa watu hawa wakuota vidole vidole, kumbe wana roho hizi.
That's why I was surprised these people who pointing fingers, so they have this type of spirit.
Mungu awaokoe jamani.
May God save them, dear.
Hawamwamini Bwana Yesu.
They don't believe in the Lord Jesus.
Waaminio Bwana Yesu hawana maneno hayo.
Those who believe in the Lord Jesus, they don't have such words.
Kitu wanajivunia ni kimoja tu, kuona fahari ya kwamba wamemjua Bwana Yesu.
What they are proud of is one thing, seeing the pride that they have known the Lord Jesus.
Maana hiyo ndio lengo hili.
Now that is the idea.
Uitwe pastor, uitwe mtumishi, uitwe bishop, kitu kimoja ni kuenda mbinguni.
You be called a preacher and be called a servant, be called a bishop. One thing is going to heaven.
Haleluya. Hayo ni madaraka ya hapa duniani, hayatupeleki mbinguni hayo.
Hallelujah. These are the positions on earth. They won't take you to heaven.
Ndio Bwana Yesu akasema, yote wanaowaambia hao wanafunzi wangu shikeni, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate, maana wao wanawahubiria ati pendeni wake zenu, wao wenyewe wakifika nyumbani macho mekundu.
That's why the Lord Jesus said, all my disciples tell you uphold, but their man of life don't copy. Because they preach to you, love your wives. Themselves, they go home red eyes.
Msiwaige wao mkasema, mbona pasta naye mbona anatukana mkewe, na hata anafukuza mkewe, na hata anapiga mkewe.
Don't copy them. And say, why the pastor is silent and is chasing away the wife and even hitting the wife?
Mwache yeye afanye hivyo.
Let him do that.
Lakini akisema jukwani anasema, enyi wa ndugu, Mungu anasema pendeni wake zenu, shikeni hayo, maana hayo ni yangu mimi Yesu alisema hapa.
But when he stands on the pulpit, he says, you brethren, God says you love your wives. Take that. That is mine, Jesus. He said here.
Lakini jinsi ya mwenendo wao msifanye.
But their man of life, don't copy them.
Wewe unaona kutafasiriwa ndio kuokoka, ndio kwenda mbinguni.
You say when you are translated to yourself, it's going to heaven.
Anasema yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana, taenda mbinguni.
He says, him who says the pride, to see the pride upon the Lord, he'll go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aonaye fahari ajivunie, maana amemjua Bwana.
One seeing the pride, let him be proud because he has known the Lord.
Amemjua Bwana maana amepona uchungu wa rohoni.
He has known the Lord because he has been healed the spirit vexation.
Alikuwa hawezi kusamehe mtu, leo anaweza kusamehe ndugu.
He could not forgive. Today he can forgive one.
Alikuwa hana uwezo wa kutii mume, leo anaweza kusikia mumewe.
She never be submissive to the husband. Today she's submissive.
Alikuwa hana pendo kwa mkewe, leo amemjua Kristo, ana upendo.
He never loved the wife. Today he knows Christ and loved the wife.
Jivunie hilo, maana umeokolewa na Bwana Yesu.
Be proud of that because you're saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone fahari kwa hilo.
Be proud of that.
Hata mimi leo naweza kaa na mume wangu wiki iishe sijatamka ya kumkwaza.
I too today, I can stay with my husband the whole week without uttering anything to offend him.
Ujivunie hilo.
Be proud of that.
Kutafasiriwa sio kuokoka, sio kwenda mbinguni.
Being translated for is not salvation. Doesn't guarantee to heaven.
Na hawa ni watu wa kutafuta vyao.
And these are people seeking their positions here.
Haleluya. Na ni kwa sababu hawamwamini Bwana Yesu.
Hallelujah. It is because they don't believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudie hiyo Waebrania.
Let's repeat Hebrews.
Anasema pasipo imani hupendezi Mungu.
He says, without faith, one who goes unto God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Amwendee Mungu aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta. Bwana akuumbie moyo uaminifu.
The Lord to create in your heart that believes.
Ni kipawa cha Mungu, hatuwezi kuimbia wenyewe.
It's a gift of God we can't create for ourselves.
Akuponye hofu, shaka.
Let him heal you fear and doubt.
Na kama shaka iko, woga huko, rudi nyuma, hujisikie usalama.
Worries and fear. Come back. You don't feel you are safe.
Jeshi limeondoka kwa nini?
The army has gone away. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa uko peke yako, na kinachomfanya mtu ajisikie hofu na wasiwasi huwa ni dhambi.
That's why you are normally alone. And what makes one to feel worried is normally sin.
Maana walipomtenda Mungu dhambi, Adamu na Hawa
Because when they committed sin to God, Adam and Eve, they hid themselves.
walijificha, hawataki kuonana na uso wa Mungu.
They never wanted to face the face of the Lord.
Dhambi ikawafanya hawajisikii wawe karibu na Mungu, wenyewe wakakimbia.
Sin made them. They never felt to be close before God. Them said they ran away.
Mungu alipokuja, Adamu mwanangu uko wapi?
When God came, Adam, my son, where are you?
Anaitikia huko porini. Ah, mbona leo unawoga?
He has hid himself in the bush. Why today you are afraid?
Mbona una hofu?
Why do you have fear with you today?
Ni nini umefanya?
What have you committed here?
Ndio ukijisikia huko salama,
That's why when you feel you're not safe,
umejificha kwa nini?
you've hid yourself. Why?
Kuna dhambi hapa.
There must be sin here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujasiri, hata mwana na matatizo, lakini usikii kuomba.
However, the child is complicated, but you don't feel like praying.
Umeamka mwana ni mwili moto tu, lakini usikii kuomba, wasikia hutapata.
You've woken up, the child is sick, but you don't feel like praying. You feel you won't receive because there's sin here.
Maana hapa kuna dhambi. Dhambi si zinaa tu, uchungu wa rohoni, kutoachilia, vita, haleluya, kutosamehe
Sin is not only the adultery, bitterness in the soul, not pardoning, battles, hallelujah, not forgiving.
jirani yako.
Your neighbor
Jirani yako aweza kuwa baba na mama, mkeo au mumeo, huyo ndiye jirani wako.
can be your father, your mother, your wife or your husband. That is your neighbor.
Ndugu kanisani, huyo jirani wako.
A brother in church, that is your neighbor.
Lakini mwenye ambaye dhamiri yake ni safi haimhukumu, ana ujasiri mbele za Mungu, ana ujasiri mbele za Mwenyezi Mungu, ana ujasiri mbele za Mungu.
But one whom his conscience is clean, not condemning him, he is so strong before God. He is strong before the Heavenly Father. He is strong before God.
Hata dhiki ikazidi kuwa kubwa, anaamini Bwana amesikia maombi, maana damu ya Yesu ilimwagika ioshe dhambi yote.
Even if the tribulation is so mighty, he believes the Lord has heard the prayers, because the blood of Jesus was shed to cleanse all the sins.
Ana hakika nimesamehewa, maana moyo wake uko safi, au mhukumu na neno.
He is certain and forgiven, because his heart is clean, not condemning him.
Ana ujasiri mbele za Bwana Yesu, anamwambia Bwana, asante kwa kupigwa kwako nimepona.
He is strong before the Lord Jesus. He tells the Lord, thank you. Through your stripes I'm healed.
Baada ya mafundisho ya 2001 nikajisikia nimeingia ujasiri, hata kule kufa sikuoni.
After the teachings 2001, I felt I'm strong. I could not value that to me. Okay?
Ilipofika saa 11 hiyo tarehe 31, saa kama hii mimi naugua,
Come 5, 31st. Such an hour I'm suffering.
lakini ilipofika saa 11 nikamwambia mama watoto, hapana, mimi kweli moyo wangu uthabiti kweli, lakini enda kwa mama mwanzilishi umwambie mimi naumwa, aniombee.
But come 5, I told my wife, no. Truly, my heart is firm truly, but go to the founder mother and tell her I'm suffering here. Let her pray for me.
Tena upite moja kwa moja huko mpaka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, umwambie mimi na vita, wanikumbuke kwa maombi.
Again, go straight away to the servant of God, Musaidi. Tell him I'm in battles. Let him remember me in prayers.
Na mchana huo nilikuwa nimekuja hapa saa 5:05, nimemuona mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
And that afternoon I was here at around 11. I've seen the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu.
Akasema, ndugu, funga macho, wewe una imani kwa Mungu na kazi uzifanyazo kwa kanisa hili unapaswa kuwa mzima.
He said, brother, close your eyes. Your faith in God and the works you do in this church, you ought to be all.
Funga macho.
Close your eyes. When they prayed,
Walipoomba ni kama ndio sasa wamekanyaga accelerate.
it's kind of the devils are really fighting forward.
Kwenda nyumbani ndio
Going home, breathing in congestion.
mashetani wanasema wewe utoboi saa 6 ya usiku haifiki.
The devil say, you won't cross over midnight.
Si watu leo hawalali, wamenunua baruti zao, wanangoja tu saa 6 igonge ngee na nukta moja
People don't sleep today. They've bought their items. They are waiting past midnight. After minute,
warushe baruti bu na mizinga ya kuona mwaka mpya.
then they blow the explosives, sing the new year.
Wewe mizinga huioni, hiyo mizinga ya 2002
You won't see the explosives. Or the explosive getting 2002, you won't see.
huioni ng'oo.
Woe unto you.
Nami nasikiza huko moyoni kuona mizinga ya 2002 au kutokuiona, ajuaye ni Mungu.
And I feel my heart seeing the explosives or not seeing, whoever knows is God.
Shetani toka kwa jina la Yesu.
The devil, get out in the name of Jesus.
Naamini watu wa Mungu wameomba na nimeombewa na ndio vimekaza kabisa.
I believe the men of God are prayed. And I was prayed for, then it's so intensive later.
Ndio niliporudi nyumbani saa 11.
When I went back home, 5, no,
Hapana, kuomba kwingi si dhambi.
praying a lot is no sin.
Haya sasa dada, enda paka kwa mama mwanzilishi, tena upite moja kwa moja paka
Now, my wife now, go to the founder mother, go straight away to Moreni and tell them,
ukawajulishe. Najua wao kujua kwao ni maombi.
I know their knowledge, they pray for me.
Akarudi jasho linamtoka wao, akasema nimefika, nimewaambia wao asante.
She came back, sweating. She said, I've gone there and told them, thank you so much. Okay?
Mara kidogo, hata hazikupita dakika 5, dakika 10 hazikupita, mhubiri ndiye huyu, ni Pastor Pascal.
After a little bit, before 5 minutes, 10 minutes, the preacher was here coming. Pastor Pascal.
Hodi ndugu, hodi ndugu, karibu.
Okay, knocking here. Anyone here? Welcome.
Ni nini?
What is it?
Haya, nikamsimulia
Okay, I told him.
mashauri yangu wanayajua yote, ya uchungu kwa wazazi, ya vita na baba, ya kumuwazia kufa, yote hayo nimeyaungama.
My counseling, he knows everything. Bitterness to my parents, all the battles towards my father, thinking him to die. All that I've confessed,
Nasikia moyoni mwangu hata nayarudia, lakini sisikii hukumu tena, maana mafundisho hayo nilijisikia nimesamehewa, nina amani kule moyoni.
I feel in my heart. I'm repeating, but I don't feel any condemnation again. Because the teachings, I felt I'm forgiven. I have peace in my heart.
Akasema funga macho, akaomba kwa nguvu zote.
He said, close your eyes. He prayed intensively.
Alipoondoka ndio anasema wewe, nimekwambia 2002 huioni.
When he left, now the devil said, we told you you won't see 2002.
Ndio mbavu zinakaza kabisa ile marudufu.
Now the ribs are so hurting.
Ndio msiogope vita, ujapoomba ujapoombewa, shida inaweza kukaza kabisa.
Now, don't fear battles. Whenever you are praying and praying, the problem may be more intensive.
Si kwamba shetani hajatoka, hajashindwa, ametoroka, lakini kabla hajatoroka anakukalia kabisa,
Not that the devil is not defeated. He has fled, but before he flies away, he steps on you seriously because he goes with anger.
maana anaondoka na hasira. Kama hujui basi,
If you don't know,
anasema wewe ndio anachukua gongo anagonga.
He says, okay, they take the clubs and hit you seriously.
Wasikia hiyo mifupa hata ni kama ndio waondoka.
You feel the bones are kind of dying.
Ili uingie shaka useme basi mimi yaonekana laana yangu haina msamaha tena.
For you to get doubt and say now, okay, so that is it sounds, there's no forgiveness to my curse.
Ndio alipotoka hapo saa 11 hiyo, ndio kadri masaa yanaenda ndio inapanda asima, inapanda asima, inapanda asima, inapanda, huoni 2002.
When he left that place, 5 evening, now as the hours are moving, asthma is going up and going up. You won't see 2002.
Lakini moyoni mwangu Bwana Mungu wa Baba mwanzilishi katika jina la Yesu
But in my heart, the Lord God of the founder, Father, in the name of Jesus,
akaniumbia moyo,
created me a heart.
kawa ameniumbia moyo waamini.
He had created me a heart that believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wenye hakika.
A heart that is certain.
Ndani mwangu mashetani anaongea hivyo, lakini nasikia moyo wangu uko thabiti.
In me, the devil is speaking that way, but I feel my heart is stable.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the steps of Jesus, I'm healed.
Kufa au kupona ajuaye ni Mungu.
Dying or being healed, whoever knows is God.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil, you are lying in the name of Jesus.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the curse.
Kwa jina la Yesu umeshindwa.
In the name of Jesus, you are defeated.
Naamini Bwana amesikia maombi, lakini inapanda, inapanda, inapanda.
I believe the Lord has heard the prayers, but it's going higher and higher.
Kumbe hivyo ndio mashetani wanaaga, wanasema wewe kwa heri ni basi, tumejua unamwamini Mungu.
Yet that way, the devils are saying bye-bye. We've known you believe in God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hilo liko mpaka kesho.
And that is there to the future.
Unapoona umeombewa ndio shida inakaza, alafu ujaliwe kusimama kumpinga shetani ukiwa thabiti moyoni.
Whenever you see you're prayed for and the problem is more serious, then be enabled to be firm, to oppose the devil, being firm in your heart.
Moyoni mwako uwe thabiti.
In your heart, be firm.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the steps of Jesus, I'm healed.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the steps of Jesus, I'm healed.
Na unakiri hivyo moyoni mwako ukiwa thabiti.
And you confess that way, in your heart being firm.
Ujaliwe kipawa cha imani kitokacho kwa Bwana Yesu.
Be enabled a gift of faith from the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona umechukuliwa na usingizi, hata vile utakuja hutajua umekuja saa.
You'll see you sleep. How it will come, you won't realize.
Ukiamka ni saa 2 za asubuhi.
When you wake up, it's already 8 in the morning.
Hata watafuta hiyo shida iko wapi, hata umesahau.
You are seeking for the problem. You forgot the problem.
Maana ishara hizi zinafuatana na wale wa.
Because these signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ishara hizi zinafuatana na wale wa
These signs follow those who believe.
kabisa.
Truly.
Kweli Mungu yuko.
Okay, truly God is here.
Kristo Yesu ni Bwana, yuko hai, anafanya kazi na waamini.
Christ, Jesus is the Lord. He's alive. He works with those who believe.
Anafanya kazi na waamini.
He works with those who believe.
Anafanya kazi na waamini.
He works with those who believe.
Ndio tusomee Marko tumalize.
Let's read for us Mark, we wind up.
Marko 9.
Mark 9.
9.
Mark 9.
Marko 9. Baba mmoja akapeleka mwanawe kwa Bwana Yesu.
Mark 9. One father took his child to the Lord Jesus and said, my son, our Lord Jesus Christ, my son here, my son, my son, here, okay,
Akasema, mwanangu, Bwana wetu Yesu Kristo, mwanangu huyu, mwanangu, mwanangu huyu ana pepo bubu, na kila anapompagaa humbwaga chini, naye hutoa povu na kusaga meno
here the spirit of dumbness, and whenever he attacks him, he falls down and taking out the foam and growing lean.
na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wasimtoe pepo, wasiweze.
I spoke to your disciples, they could not heal.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akawakemea wanafunzi, enyi kizazi kisichoamini, nitachukuliana na ninyi mpaka lini?
Jesus rebuked the disciples. You a faithless generation, for how long will I bear with you?
Muleteni kwangu, muleteni kwangu.
Bring him unto me. Bring him unto me.
Akamleta, na alipomleta mbele za Bwana Yesu ndio akaanguka huu.
He brought him. When he brought him before the Lord Jesus, that's when he fell down.
Mashetani anaogopa Yesu Kristo Bwana, ndio yanambwaga kabisa sasa.
The devils fear Jesus Christ. Now they're following him down.
Bwana Yesu akamuuliza baba yule, ni tangu lini shida hii?
The Lord Jesus asked the Father, since when this problem?
Akasema tangu utoto, tangu utoto, tangu utoto.
He said, from the childhood, from the childhood, from the childhood, I've taken him to your disciples, they're not able.
Nimempeleka kwa wanafunzi wako hawakuweza, lakini wewe ukiweza, wewe kama wewe utaweza neno lolote unisaidie.
But you, if you are able, that is, if you'll be able to do anything, have compassion to me.
Bwana Yesu akashangaa, oh, mimi nikiweza, mimi inawezekana yote Kwa yeye aaminie yote yanawezekana.
The Lord Jesus was surprised. So if I'm able, it's possible all To him who believes, all is possible.
Kwa yeye aaminie yote yanawezekana.
To him who believes, all is possible.
Kwa yeye aaminie yote yanawezekana.
To him who believes, all is possible.
Kwa yeye aaminie.
To him who believes.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, mambo yanayotarajiwa.
And faith is an evidence of things not seen, things hoped for.
Zilizo pale ni tabu, lakini unaamini tabu hizi Yesu alitoka kaburini na akasema imekwisha.
What is the tribulation? But to believe these problems, Jesus came from the tomb and he said it's finished.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the steps of Jesus, I am healed.
Na usimame hapo, na usimame hapo ukimkiri Yesu hivyo hivyo, utaona kesho vimekuwa vyako.
And you stand right there, and you stand right there, confessing Jesus the same way, you'll say, tomorrow they become yours.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever.
Huku ukimkiri hivyo na dhamiri yako ikiwa safi, kama kuna neno la kuhukumu,
When you declare that way, your conscience being clean. If there's anything condemning you,
mwambie ndugu, njoo hapa.
tell a brother, come here.
Ndio wahubiri wetu wanatembea huko na huko.
Our preachers are moving around.
Kama una neno waendee, maana Biblia inasema
If you have any issue, go to them. Because the Bible says, okay, when two come on together on earth here, confess your sins to each other and pray for one another.
wawili mkipatana hapa duniani, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
You shall be healed.
Dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu.
Sin is a hindrance to one's good.
Dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu.
Sin is a hindrance to one's good.
Uchungu, ghadhabu, kutosamehe, vita na mume na mke, hiyo ni dhambi kama zinaa.
Bitterness, wrath, not forgiving, battles with the wife and the husband, that is sin like adultery.
Haleluya!
Hallelujah.
Usijivunie mimi sipafuate wanawake, na hapa una uchungu na mkeo, hapa una uchungu na mumeo, huna amani na jirani, ni zaidi hata ya zinaa.
Don't be proud I don't follow women. And you are bitter to your wife. You are bitter to your husband here. You don't have peace to your neighbor. It's more than adultery.
Maana dhambi kama hiyo itakuzuia usimwone Mungu hapa duniani hata mbinguni nako.
Because such a sin will hinder you not to see God on earth and in heaven too.
Mpaka utengeneze hili neno, utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, amani na watu wote.
It's until you amend this matter, you follow peace with all. Peace with all.
Kutohesabu mwingine bora ni sawasawa na zinaa hata zaidi.
Not esteeming one better is equal and more than adultery.
Maana Yesu alisema amdharauye mwenzake anafanya dhambi, lakini amhurumiaye mnyonge ana heri, huyo anafanya.
Because Jesus said, one who despises his fellow commits sin. But one who is merciful to the weak is better.
Tusomee hapo tumalize kwa Marko 9 kuanzia 17, uteremke tu hapo chini.
Read for us. We finish up. Mark 9:17 downwards.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa.
Basi wacha hapo.
And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit. And wheresoever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pineth away. And I speak to thy disciples that they should cast him out, and they could not. He answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him unto him. And when he saw him, straightway the spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed, foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, Of a child. And oft times it hath cast him Into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible unto him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou mine unbelief. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him. And the spirit cried and rent him sore and came out of him, and he was as one dead, insomuch that many said, He is dead.
Sasa mimi naangalia mahali hapa
Now I look at an area here,
kuonyesha kilichozuia huyu baba mwanawe asipone, si kwa sababu wanafunzi walikuwa hawana imani.
showing what hindered the father of the child to be healed. Not because the disciples could not heal.
Yeye mwenyewe alikuwa mwenye shaka, maana hata amekuja kwa Bwana Yesu anasema, wewe kama utaweza neno
Himself, he was doubtful. He has come to the Lord Jesus. He says, if you are able to do anything, have mercy to me.
unihurumie, kama wewe utaweza neno lolote unihurumie.
If you'll be able to do any, because the disciples are defeated, but if you are able.
Maana wanafunzi wameshindwa, lakini wewe kama utaweza. Bwana Yesu akashangaa, akajua msemo huu ni wa mtu asiyeamini.
The Lord Jesus was surprised. He knew this man of speaking is one who doesn't believe.
Akamwambia, Baba, yote yanawezekana kwa mtu mwenyewe aaminie, si mimi nikiweza, inawezekana kwa mtu aaminie.
He told him, Father, all is possible to one who believes. Not if I'm able. It's possible to one who believes.
Baba akasema ni kweli, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu.
The father says, it's very true. Help me my unbelief. Help me my unbelief. Help me my unbelief.
Naamini alifundishwa, shaka yake iko wapi?
I believe he was taught where his doubt is, where his disbelief is.
Kutokuamini kwake iko wapi? Pengine alikuwa anamleta watu shida ya mwanawe kwa Bwana Yesu, lakini moyoni anaona amerogwa au ni magonjwa ya kwetu ukooni.
Maybe he was bringing him to the Lord Jesus, but in his heart his feeling is bewitched. Maybe indigenous diseases, because even my grandfather was that way, my aunt was that way, my uncle was that way too.
Maana hata babu alikuwa hivyo, hata shangazi alikuwa hivyo, hata baba mdogo alikuwa hivyo. Asijue ya kwamba Biblia inasema dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana, wala ya shangazi haitaua shangazi.
Not knowing that the Bible says the sin of the child won't kill the father, neither will the father's sin kill the child, neither will the unseen kill the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him.
Hata kama watu wa ukooni walikuwa wakianguka na vifafa, ukiwafuata watu hawa kuna dhambi moja wanaishiriki, aidha ni watu wa chuki.
Even if the villagers used to die of epilepsy, when you follow them, there's one sin they partake in. Either these are people of hatred.
Maana akizaliwa tayari anawekewa mipaka, mji ule usikanyage, watu wale si wazuri.
When a child is born, already boundaries are kept. That homestead, don't step on it. Those people are not good.
Unasikia mwanangu?
Don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.